Labda kwa tathmini kubwa kabisa msimu huu kwa Yanga unaweza kuzungumzia msimu aina gani?
Tunashukuru sana. Kwanza nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hapa tulipofika ni mafanikio makubwa sana. Ukiuliza mafanikio ya Young Africans mwaka huu, imeshiriki katika mashindano yote na imekuwa finalist. Sio tu finalist, imechukua ubingwa. Tumetetea ngao yetu ya jamii mwanzoni mwa msimu. Tumetetea ubingwa wa ligi kuu ya NBC, tumetetea ubingwa wa FA Cup leo, lakini mbali zaidi tumekwenda finali katika mashindano ya CAF Confederation ambayo mimi kwangu naona ni achievement kubwa sana ambayo tumeweza kuifikia. Tumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa mafanikio haya, na naweza kusema this is one of the best season Young Africans imeweza kuwa nazo.
Engineer, labda kwa soko la Afrika Mashariki nitauliza moja kwa moja kama labda kuna uwezekano ama mna mipango kuingia kwenye kutafuta mchezaji angalau wa Kenya ili kuweza kutengeneza fan base kule Kenya.
Usajili wakati wake utafika, na sasa hivi sidhani kama ni wakati mwafaka kuzungumzia usajili. Tunayo furaha kubwa leo kutetea ubingwa wetu wa NBC. Tunayo furaha kubwa kutetea ubingwa wetu wa Azam Sports Federation Cup ambao leo tumeutamatisha hapa katika mchezo mgumu ambao unaweza kusema ulikuwa na hadhi ya fainali dhidi ya Azam FC. Wamecheza vizuri sana, lakini mwisho wa siku club bingwa ndio imeweza kuondoka na ndoo yake leo ya Azam Sports Federation Cup.
Engineer, kwanza hongera sana kwa kuwa huu ni msimu naweza kusema ni wa kihistoria kwa Yanga kwa sababu umefikia mafanikio ambayo hawakuwahi kuyafikia miaka ya nyuma. Ndio kwa mara kwanza wanafikia chini yako. Hongera kwa hilo, lakini kuna tetesi nyingi sana zinazungumzwa kuhusiana na kocha wenu mkuu Nasreddine Nabi.
Nashukuru sana.
Inasemekana hii huenda ikawa ndio game yake ya mwisho. Una nini cha kuzungumza?
Kwa kweli anayejua kesho ni Mwenyezi Mungu peke yake. Eh? Mimi siwezi kuzungumzia ndoto, siwezi kuzungumzia jambo la kesho ambalo halijatokea. Leo nafikiri kama kwa kuna jambo la msingi ni la kuweza kuzungumzia mafanikio ambayo Young Africans imefikia hapa leo kwenye mashindano haya ya Azam Sports Federation Cup. Na leo nichukue fursa hii kumpongeza Coach Nabi kwa jitihada kubwa alizofanya yeye pamoja na benchi la ufundi. Tactical plan ilikuwa very perfect na imeweza kutupa matokeo. Niwapongeze wachezaji wangu chini ya Bakari Mwamnyeto, captain wetu, captain wa mafanikio, kazi kubwa ameifanya na leo tumeweza kubeba ndoo nyingine. Leo ni siku ya furaha kwa wanayanga. Kwa kweli kama kuna jambo la kuzungumza ni matokeo ya mechi ya leo. Mengine ya usajili, Nabi, engineer, mimi pia naweza kuwa natakiwa labda na Liverpool, huwezi kujua.
Lakini tutarajie kwamba tutamwona Nasreddine Nabi msimu ujao.
Nasema siwezi kuzungumzia vitu vya kesho, tuzungumze vitu vya leo.
Kiasi gani mmeaccomplish malengo yenu ambayo mlikuwa mkiyapanga msimu huu wa 2022?
Yeah, kwa kweli tumezidi zile expectations, lakini yale matarajio ya wanachama wetu tumeyazidi. Tumetetea ubingwa wa ngao ya jamii, tumetetea ubingwa wa NBC, tumetetea ubingwa wa FA Cup, tumeingia fainali ya CAF Confederation. Sidhani kama tuna deni na mwana Yanga yoyote, na nafikiri tumezidi hata matarajio.
Rais, msimu wa pili mfululizo mnafanya vizuri. Haya mafanikio ni kwamba Young African wanakuwa kila siku ama ni ligi ya Tanzania inazidi kukua ama ni udhaifu wa baadhi ya timu katika ligi yetu?
Mimi nafikiri kama wote tulikuwa pamoja miaka 3 nyuma, wakati Young Africans inaanza kufanya maandalizi yake ya kurudisha ule ubora wa klabu yao, nafikiri kwenye hizi press na hizi interview tulikuwa tunafanya, tulikuwa tunasema kabisa ya kwamba Young Africans ilikuwa inajenga timu yake. Nafikiri mlikuwa mnakumbuka. Na bahati nzuri huenda ilikuwa inaonekana tunapata matokeo labda wakati ule ambayo labda sio mazuri sana wala sio mabaya, ikaonekana kwamba process ni ya kawaida. Lakini nataka nikwambie Young Africans imejidhatiti sana kuliko klabu yote Tanzania. Ukitazama management yake utaweza kuelewa. Ukitazama fan engagement yake hakuna klabu inaweza kuifikia Tanzania. Ukitazama transformation ya Young Africans iliyofanywa, hamna klabu ambayo iko nayo. Mfumo wa uendeshaji wa club, streamline ya events na matukio yote yanayohusiana na Yanga, yote yako katika mfumo mzuri. Ukija kwenye pitch, tazama leo magolikipa watatu wanaweza kuwa wanaihudumia hii timu ambao goalkeeper yote kati yao anaweza kucheza timu yote. Unazungumzia Metacha Mnata, unazungumzia Mshery, unazungumzia Djigui Diarra, ni top goalkeepers. Ukija kwenye defense line we have the best defenders kwenye nchi hii. Ukija kwenye midfield we have the best midfielders. Ukija kwenye striking ndio kabisa. Kwa hiyo ukitazama vizuri utaona Young Africans haipati matokeo tu kwa bahati mbaya. Ni timu ambayo ilijengwa ikajengeka vizuri na leo ikiamua kupata matokeo, hata leo nafikiri mmeona hapa tumeamua kupata matokeo na tumepata matokeo na ni mchezo wa finali. Ukitazama mechi ya juzi ambayo tulicheza dhidi ya Prison, si ndivyo? Utaona tulikuwa na mipango ukitazama ya kucheza, lakini katika wakati huo huo tunatafuta matokeo na pia tunatafuta magoli, na hilo jambo limefanyika vizuri eh?
Gwaride lipo, gwaride.
Katika hali ya kawaida Katika hali ya kawaida ni kwamba hii ni timu bora, haipati matokeo tu kwa sababu watu wengine dhaifu.
Gwaride lipo.
Lakini leo nitamkaribisha Ali sababu Young Africans ni timu kubwa. Kuna watu inasemekana tulipata complain, yes? Tulipata complain juzi ya kwamba watu wengi hawakujitokeza kwenye Kwenye ile parade.
Parade, yeah.
Si ndio?
Kuja watu wachache
Walikuja watu wachache sana. Sasa tumekubaliana wale walokosa siku ile, kesho tutafanya tena parade.
Kuna parade nyingine.
Na leo kesho tena.
Wananchi
Wale watu ambao walikosa parade juzi.
Kuanzia saa ngapi?
Sawa, wale watu ambao walikosa parade ilikuwa na watu wachache sana. Kwa hiyo tumekubaliana tunairudia kesho. Yes. Asubuhi tutakapotua tu. Ali ataendelea.
Ali Kamwe.
Tulikuwa na watu.